Naam, mpenzi mtazamaji, nakukaribisha tena katika makala ya Chorale Exclusive Show, ikiwa imehitimu saa 3 kamili, majira ni ya jioni. Najua umeweza kuwa na siku ndefu ambao umeweza kushughulika na mambo ya kwako. Nimeweza kupendeza Mungu tukaweze kuwa katika kipindi hiki ambacho ni mimi nahodha wako Safari mwana wa Ayubu. Niweze kukujuza kwamba siku ya leo tunao wageni ambao ni wanakwaya kutoka kanisa la Parkview, na hii ndiyo historia yao fupi.
My name is Lilian Cherono Momanyi from Parkview SDA Church in Kitengela. I am a member of the Parkview SDA Church Choir, and the church itself was started in the year 2014, where we were initially from the main church of Noonkopir SDA Church, which are both in Kitengela district. The church choir started in the year 2015 under the leadership of Naomi with 16 members. And today we are happy because the number has grown to about 30 members. As a choir, we have been able to do a number of events. We have been able to have our audios. We have six volumes of the audio. Then we have 3 volumes of the DVD. By close of this year, we intend to be having 2 more audios and 1 more DVD. We have a mission of spreading the gospel. We have a vision as church choir, and that is we want to ensure that we even have a van or a bus that will be able to assist us in taking the mission to even far places. We also intend to beef up our PA system so that it is strong enough. And as a choir, we are also looking for ways of reaching out to people through even social media. In YouTube, you can find us. In Facebook, you can find us. Thank you very much.
Kisha kama kawaida yetu inavyokuwa ada, lazima tupate fungu ambalo litaweza kutuongoza, na niweze kukujuza kwamba siku ya leo ama mada yetu ya leo tutakuwa tunaangazia juu ya uongozi. Najua kwamba mwaka huu kama taifa tunaelekea katika sehemu ambapo tutakuwa tunachagua viongozi, na hivyo basi ikawa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu tukaweze kuzungumzia jambo hili, na fungu letu tutaweza kulitoa katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 45 na 46, ambayo inasema hivi: ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Labda unaweza kuwa unajiuliza ni kwa sababu gani tunaangazia juu ya uongozi. Kumbuka nyakati ambazo tunaelekea kwazo ni nyakati ambazo ni za kufunga historia ya dunia. Kama wana Endtime TV tunakutayarisha kwa ajili ya mambo na marejeo ya Yesu Kristo mara ya pili. Hivyo basi itakuwaje basi ambapo wewe utakutwa kama kiongozi utapatikana kama kwamba bado hufanyi yale yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi nitakuwa nawaacha katika nyimbo zao za utangulizi, kisha baada ya hapo tutakuwa tunaendelea na mazungumzo.
Tuhesabu mibaraka yote, mibaraka yake Mungu kwetu, tuone jinsi Mungu alivyo tubariki kiajabu. Mali ya Mungu bila shaka, Mungu ataka uaminifu, ndipo asema tumrudishie shukurani peke yake. Tuhesabu mibaraka yote, mibaraka yake Mungu kwetu, tuone jinsi Mungu alivyo tubariki kiajabu. Mali ya Mungu bila shaka, Mungu ataka uaminifu, ndipo asema tumrudishie shukurani peke yake. Mungu Ambavyo Mungu ametupa ni vyake tu wasimamizi. Kwa kila jambo Mungu awe wa kwanza, kwa matoleo tuwe waaminifu, na mibaraka itamiminika kutoka kwake Mungu kwetu. Tukitajirishwa naye Mungu, sababu ya kutoa kwa moyo, juhudi zetu zitapeleka injili kwa walio gizani. Tujazwe neema naye Roho, tutakaswe kwa kazi ya Mungu. Utajiri kiroho ni sawa na ukarimu wa Mkristo. Tukitajirishwa naye Mungu, sababu ya kutoa kwa moyo, juhudi zetu zitapeleka injili kwa walio gizani. Tujazwe neema naye Roho, tutakaswe kwa kazi ya Mungu. Utajiri kiroho ni sawa na ukarimu wa Mkristo. Mungu apenda moyo mkunjufu unaotoa kwa ukarimu wote, vitu ambavyo Mungu ametupa ni vyake tu wasimamizi. Kwa kila jambo Mungu awe wa kwanza, kwa matoleo tuwe waaminifu, na mibaraka itamiminika kutoka kwake Mungu kwetu. Mungu apenda moyo mkunjufu unaotoa kwa ukarimu wote, vitu ambavyo Mungu ametupa ni vyake tu wasimamizi. Kwa kila jambo Mungu awe wa kwanza, kwa matoleo tuwe waaminifu, na mibaraka itamiminika kutoka kwake Mungu kwetu. Mungu apenda moyo mkunjufu unaotoa kwa ukarimu wote, vitu ambavyo Mungu ametupa ni vyake tu wasimamizi. Kwa kila jambo Mungu awe wa kwanza, kwa matoleo tuwe waaminifu, na mibaraka itamiminika kutoka kwake Mungu kwetu. Kuna kiungo katika miili yetu. Kiungo hiki kinafananishwa na kiberiti. Ni kiungo kidogo, lakini kina uwezo wa kuangamiza msitu mkubwa. Ni ulimi. Kuna kiungo katika miili yetu. Kiungo hiki kinafananishwa na kiberiti. Ni kiungo kidogo, lakini kina uwezo wa kuangamiza msitu mkubwa. Ni ulimi. Unatumiaje ulimi wako? Umeharibu familia ngapi? Umegonganisha vichwa kazini. Ulimi wako ni moto, hata majirani wamechoka, wanatamani uhame. Unahitaji msaada wa Yesu, tafuta uso wa msalaba. Unatumiaje ulimi Familia ngapi umegonganisha vichwa kazini, ulimi wako ni moto, hata majirani wamechoka, wanatamani uhame. Unahitaji msaada wa Yesu, tafuta uso wa msalaba. Katika uumbaji wake Mungu katumia neno, kupitia neno uhai ukawa, ulimi uhai. Unapolaani nduguyo, unajilaani wewe mwenyewe. Unapobariki unajiletea baraka mwenyewe. Katika uumbaji wake Mungu katumia neno, kupitia neno uhai ukawa, ulimi uhai. Unapolaani nduguyo, unajilaani wewe mwenyewe. Unapobariki unajiletea baraka mwenyewe. Unatumiaje ulimi wako? Umeharibu familia ngapi? Umegonganisha vichwa kazini, ulimi wako ni moto, hata majirani wamechoka, wanatamani uhame. Unahitaji msaada wa Yesu, tafuta uso wa msalaba. Unatumiaje ulimi wako? Umeharibu familia ngapi? Umegonganisha vichwa kazini, ulimi wako ni moto, hata majirani wamechoka, wanatamani uhame. Unahitaji msaada wa Yesu, tafuta uso wa msalaba. Unatumiaje ulimi wako? Umeharibu familia ngapi? Umegonganisha vichwa kazini, ulimi wako ni moto, hata majirani wamechoka, wanatamani uhame. Unahitaji msaada wa Yesu, tafuta uso wa msalaba. Unatumiaje ulimi wako? Umeharibu familia ngapi? Umegonganisha vichwa kazini, ulimi wako ni moto, hata majirani wamechoka, wanatamani uhame. Unahitaji msaada wa Yesu, tafuta uso wa msalaba. Wewe ni nani kwake Mungu na umefanya nini kwa Mungu wako aliyefanya mambo mengi ya kiajabu kwa maisha yako ndugu? Simama ili utangaze matendo makuu yake Mungu alikuletea wokovu na kuzidi kutenda wema kwako. Wacha kuchukia, wacha kulala, wacha kunyamaza ndugu. Simama ili utangaze matendo makuu yake Mungu Kulala, wacha kunyamaza ndugu, wacha kukimya, wacha kulala, wacha kunyamaza ndugu. Wewe ondoka, ondoka na uangaze, utukufu wa Bwana umekushukia ndugu. Wewe ondoka, ondoka na uangaze, utukufu wa Bwana umekushukia ndugu. Kwa pamoja na tusiachwe nyuma, tusimame tumtangaze Yesu. Mambo makuu yeye ametenda, yanatufanya tuinue jina lake. Kwa pamoja na tusiachwe nyuma, tusimame tumtangaze Yesu. Mambo makuu yeye ametenda, yanatufanya tuinue jina lake. Wewe ni mwana wake Mungu, ulikombolewa kwa damu ya Yesu, akakupa uhai bure na uzima wa milele utapata. Usione ni haki yako kupata hayo Mungu amekupea, bali ni kwa upendo wake na neema yake Bwana Yesu. Wacha kukimya, wacha kulala, na tuache kunyamaza. Usione ni haki yako kupata hayo Mungu amekupea, bali ni kwa upendo wake na neema yake Bwana Yesu. Wacha kukimya, wacha kulala, na tuache kunyamaza. Wacha kukimya, wacha kulala, na tuache kunyamaza. Wewe ondoka, ondoka na uangaze, utukufu wa Bwana umekushukia ndugu. Wewe ondoka, ondoka na uangaze, utukufu wa Bwana umekushukia ndugu. Kwa pamoja na tusiachwe nyuma, tusimame tumtangaze Yesu. Mambo makuu yeye ametenda, yanatufanya tuinue jina lake. Kwa pamoja na tusiachwe nyuma, tusimame tumtangaze Yesu. Mambo makuu yeye ametenda, yanatufanya tuinue jina lake. Wewe ondoka, ondoka na uangaze, utukufu wa Bwana umekushukia ndugu. Wewe ondoka, ondoka na uangaze, utukufu wa Bwana umekushukia ndugu. Kwa pamoja na tusiachwe nyuma, tusimame tumtangaze Yesu. Mambo makuu yeye ametenda, yanatufanya tuinue jina lake. Kwa pamoja na tusiachwe nyuma, tusimame tumtangaze Yesu. Mambo makuu yeye ametenda, yanatufanya tuinue jina lake.
Naam, ni wimbo ambao unaweza kutuingiza katika mazungumzo, kisha wanatuambia kwamba tuweze kuondoka. Wimbo ambao wameweza kuimba kuhusu ulimi, kiungo kidogo ambacho kinawakorofisha wengi. Sijui kama ulimi wako ni kiungo hichi kidogo cha kuwakorofisha wengi ama cha kufanya wengi waweze kumuona Yesu ndani ya maisha yako. Niweze kuuliza swali katika awamu ya mazungumzo. Nikitaka kupata kwaya hii ya Parkview nitaweza kuipata kwa njia gani, ndugu yangu?
Asante. Kwaya hii yetu Inapatikana katika eneo la Kitengela, district ya Kitengela Central, mjini Kajiado Central.
Naam, niweze kuuliza katika nyimbo ambazo mmeweza kuziimba kwa takriban mna kanda ngapi? Na kando na kanda hizi, je, mnazo kanda za kideo?
Ndio, tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha kwa sababu kufikia hivi sasa tumenasa mikanda 6 ya audio, alafu tuko na DVD 3. Hivi sasa tunasubiri moja ambayo ni DVD nambari 4. Hapo ndio tumefika kwa sasa hivi.
Naam, wanazo kanda 6 za sauti zilizonakiliwa, kisha wanazo kanda 3 wakisubiria kanda ya 4 ya kideo. Niweze kusema kwamba ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu, maana umbali huu ambao wameweza kuwafikisha ni kwa nguvu na rehema zake. Lakini najua katika mambo haya yote mmeweza kupitia changamoto moja baada ya nyingine, na pia kuna jinsi ambavyo mmeweza kuhisi mkono wa Mungu ukiwa pamoja nanyi. Dada yangu, unaweza tujuza changamoto ambazo mmeweza kuwa mmepitia na kisha mkono wa Mungu mmeweza kuuona kwa namna gani?
Asanti. Kwa kusema tu ile ukweli, Mungu wetu amekuwa mwaminifu kwetu. Changamoto tumezipitia wakati tunaelekea kufanya recording, tunapata hatuna fedha. Sasa hiyo changamoto inatuletea shida. Tunaambiana tuweze kuchangisha kila mmoja ndiposa tupate hizi fedha za kutupeleka huko. Na kitu ingine ambayo inakuwa changamoto kwetu, hata wakati wa kukuja kujifunza, nayo ni changamoto, lakini inatupasa tunajinyima ndiposa tuweze kufikia kwa mafunzo.
Naam, nikiweza kukujuza kwamba tupo katika jimbo la Nairobi, jimbo ambalo shughuli ni nyingi, na pia unapoangalia wanakwaya hao wengi ni wazazi. Tuseme kama takriban kama wote ni wazazi ambao wana shughuli na pilika pilika za hapa na pale. Lakini pamoja na hayo, Mungu ameweza kuwawezesha, wameweza kujitoa kikamilifu kuweza kumtumikia. Nyimbo hizi ni tamu. Sijui wewe unazihisi zikiwa namna gani. Kutuma pia kuwasiliana pamoja nasi jinsi nyimbo hizi zinakubariki mahali popote ulipo. Weza kuwasiliana nasi kupitia kwa mtandao wa YouTube, comment pale chini, na kisha utaweza kutujuza ni yepi ambao unaonelea tuweze kuangazia ili tukaweze kuleta vipindi ambavyo ni bomba. Hivyo basi nawaacha wakaweze kutubariki na nyimbo zingine, kisha nitakuwa nikirudi kwa ajili ya mazungumzo. Karibu.
Kamwe hakuna mtu angetambua unyonge, udhaifu tulio nao. Kamwe hakuna mtu angetambua unyonge, udhaifu tulio nao. Isingekuwa ni Yesu mwana wake Mungu aliyejitolea mwanga kutufilia. Isingekuwa ni Yesu mwana wake Mungu aliyejitolea mwanga kutufilia. Msalabani Yesu kweli alining'inia, akizibeba dhambi zangu na wewe. Uchungu mwingi, maumivu hayakumfanya Yesu kusema msinisulubishe. Msalabani Yesu kweli alining'inia, akizibeba dhambi zangu na wewe. Uchungu mwingi, Alivuliwa nguo akawa uji, wakimchapa Yesu vibaya sana. Alivuliwa nguo akawa uji, wakimchapa Yesu vibaya sana. Damu ikatiririka, ungedhani mto tulionunuliwa na mwovu aturejeshe. Damu ikatiririka, ungedhani mto tulionunuliwa na mwovu aturejeshe. Msalabani Yesu kweli alining'inia, akizibeba dhambi zangu na wewe. Uchungu mwingi, maumivu hayakumfanya Yesu kusema msinisulubishe. Msalabani Yesu kweli alining'inia, akizibeba dhambi zangu na wewe. Uchungu mwingi, maumivu hayakumfanya Yesu kusema msinisulubishe, bali kwa upendo Yesu katukomboa, bali kwa upendo Yesu katukomboa. Utalaumu nani ukipotea na usipoujali wito wa wokovu? Utalaumu nani ukipotea na usipoujali wito wa wokovu? Yesu alihakikisha amefanya yote, letu ni kuchukua hatua ya kumwamini. Yesu alihakikisha amefanya yote, letu ni kuchukua hatua ya kumwamini. Msalabani Yesu kweli alining'inia, akizibeba dhambi zangu na wewe. Uchungu mwingi, maumivu hayakumfanya Yesu kusema msinisulubishe. Msalabani Yesu kweli alining'inia, akizibeba dhambi zangu na wewe. Uchungu mwingi, maumivu hayakumfanya Yesu kusema msinisulubishe, bali kwa upendo Yesu katukomboa, bali kwa upendo Yesu katukomboa, bali kwa upendo Yesu katukomboa, bali kwa upendo Yesu katukomboa.
Kutapambazuka siku moja, siku hiyo yenye furaha, tukiwa na hamu tumuone uso kwa uso Mwokozi. Ajapo na jeshi kubwa sana la malaika kwa utukufu, kuja kuwachukua wateule walioshinda dhambi. Kutapambazuka siku moja, siku hiyo yenye furaha, tukiwa na hamu tumuone uso kwa uso Mwokozi. Ajapo na jeshi kubwa sana la malaika kwa utukufu, kuja kuwachukua wateule walioshinda dhambi. Ni furaha ya ajabu tukikutana na washindi, Mungu Baba na Yesu kwenye meza ya kioo. Ni furaha ya ajabu tukikutana na washindi, Mungu Baba na Yesu kwenye meza ya kioo, kwenye mji uliopambwa sana mbinguni, njia ni za dhahabu, Mwana-Kondoo Yesu ndiye nuru, Mungu Baba ni mtawala. Kwenye mji uliopambwa sana mbinguni, njia ni za dhahabu, Mwana-Kondoo Yesu ndiye nuru, Mungu Baba ni mtawala. Hilo pambazuko li karibu, karibu sana, laja upesi, baada yake Yesu kutoka kwenye chumba cha rehema. Atashuka Yesu kutimiza ahadi yake alivyosema, amekamilisha makao yetu, twende tuishi huko. Hilo pambazuko li karibu, karibu sana, laja upesi, baada yake Yesu kutoka kwenye chumba cha rehema. Atashuka Yesu kutimiza ahadi yake alivyosema, amekamilisha makao yetu, twende tuishi huko. Ni furaha ya ajabu tukikutana na washindi, Mungu Baba na Yesu kwenye meza ya kioo. Ni furaha ya ajabu tukikutana na washindi, Mungu Baba na Yesu kwenye meza ya kioo, kwenye mji uliopambwa sana mbinguni, njia ni za dhahabu, Mwana-Kondoo Yesu ndiye nuru, Mungu Baba ni mtawala. Kwenye mji uliopambwa sana mbinguni, njia ni za dhahabu, Mwana-Kondoo Yesu ndiye nuru, Mungu Baba ni mtawala. Ni furaha ya ajabu tukikutana na washindi, Mungu Baba na Yesu kwenye meza ya kioo. Ni furaha ya ajabu tukikutana na washindi, Mungu Baba na Yesu kwenye meza ya kioo, kwenye mji uliopambwa sana mbinguni, njia ni za dhahabu, Mwana-Kondoo Yesu ndiye nuru, Mungu Baba ni mtawala. Kwenye mji uliopambwa sana mbinguni, njia ni za dhahabu, Mwana-Kondoo Yesu ndiye nuru, Mungu Baba ni mtawala. Emirimo twairwe buneka Kanisa toyekore noboremu enjiri eikere kere getongwa kero monto asenseye okomenya waito nokorania nakororera bande amabera okorania banto negento ekiako baika ange banyore omobaso okomenya waito nokorania nakororera bande amabera okorania banto negento ekiako baika ange banyore omobaso obwegimereri obong'iti tibiri korase Yesu egeke ekenge twanyorire tosange n'abaminto totari watana na monto onde kegera n'abanto b'omonene togende nokwegena Yesu atorae toikerekero moto tobanyore bachase Yesu. Ebinyoro byetu ase tomenyete abaminto bareo abataka kemoika n'abande bare nokogania ao ao abakwereire n'abanto bamwabo baganeire baewe oboremu batabwatikende tobakonye intwe nende tobaeringana ry'omonene abakwereire n'abanto bamwabo baganeire baewe oboremu batabwatikende tobakonye intwe nende tobaeringana ry'omonene obwegimereri obong'iti tibiri korase Yesu egeke ekenge twanyorire tosange n'abaminto totari watana na monto onde kegera n'abanto b'omonene togende nokwegena Yesu atorae toikerekero moto tobanyore bachase Yesu. Goika togende buna Yesu agoteba totigentwe goikaransa ebikoro bito ebiyasa abantu bibwatiwe nokorania tiga twere gokora emeremo torusia bange korwa mosunte ime bagosira bono intwe ntoboriwe titoba tiga tobaorokie Yesu tiga twere gokora emeremo torusia bange korwa mosunte ime bagosira bono intwe ntoboriwe titoba tiga tobaorokie Yesu obwegimereri obong'iti tibiri korwase Yesu egeke ekenge twanyorire tosange n'abaminto totari watana na monto onde kegera n'abanto b'omonene togende nokwegena Yesu atorae toikerekero moto tobanyore bachase Yesu obwegimereri obong'iti tibiri korwase Yesu egeke ekenge twanyorire tosange n'abaminto totari watana na monto onde kegera n'abanto b'omonene togende nokwegena Yesu atorae toikerekero moto tobanyore bachase Yesu.
Naam, safi safi kabisa. Ni wimbo wa kilugha. Najua wapenzi wengine watazamaji wameweza kuelewa ujumbe uliopo ndani ya wimbo huu kikamilifu katika lugha sanifu ya Kiswahili. Na ndivyo basi napenda kumuuliza ndugu yetu hapa aweze kutupatia tafsiri kidogo tu ya jinsi ambavyo wimbo huu unaeleza na yale yaliyomo katika wimbo huu. Karibu ndugu.
Watazamaji, ningependa kuwaomba ya kwamba tuweze kuelewa wimbo huu.
Wimbo huu unatuelezea ya kwamba sisi kama kanisa tumeweza kupewa ujumbe, na ujumbe huu ambao tumeweza kupewa ndani yetu kaweze kueneza kwa watu wengine. Tunaambiwa katika tena wimbo huu ya kwamba kila ambacho Mungu ameweza kutubariki nacho, hata kama ni kidogo, tukaweze kutumia kusambazia wengine ujumbe, hata wale ambao ni wagonjwa tunapowatembelea mahospitalini, inakuwa ni kazi hii ambayo Yesu Kristo aliweza kutuachia katika dunia hii. Ndiposa tunaambiwa wimbo huu umeweza kutoka katika kitabu cha Second Corinthians chapter 8 verse 9, ambapo Yesu aliweza kujishusha ndiposa akaweze kufikia wale ambao walikuwa chini kwa sababu ya dhambi ambazo tulikuwa nazo. Ndiyo kazi ambayo tumeweza kuachiwa kama Wakristo kwa wakati huu ambao tuko katika hali ya maisha haya.
Mpenzi mtazamaji, huo ndio wimbo ambao umetoka kuimba hivi sasa, na ningependa kukujuza, maanake najua kichwani mwako unao maswali, maswala ambao ni tata, maswala ambayo najua lazima unajiuliza kwa sababu gani mambo leo yanakaa ni kama ni tofauti. Nikujuze kwamba ni kweli tuko mwaka wa 2022 ambapo tunaendesha mambo kitofauti. Yupo ndugu ama dada ambaye yuko pale anasubiria kujua akitaka kuzungumza pamoja nanyi atawapata kwa nambari ipi?
Kwa nambari ambayo mtanipata kama kiongozi wa kwaya hii, nambari zangu 0791 773315, 0791 773315. Nambari nyingine ni 0718 198382.
Naam, utakapokuwa unataka kualika kwaya hii, basi mawasiliano yapo hapo. Kisha nikawa katika hali ya mazungumzo, nikaweza kujuzwa lipo jambo ambalo linakuja kutukia. Niweza kujuza kwamba ni mambo ambao yanakuja kutupata sisi kutokana na kwaya hii, na ndugu yangu alikuwa anaendelea kunijuza kwamba mambo haya ni mazuri. Hivyo basi ndugu, utaweza kutujuza ni jambo lipi ambalo linakuja kutukia, na kisha utatujuza sehemu katika mitandao ya kijamii tutaweza kuwapata kwa namna gani.
Nashukuru sana kwa sababu mnamo tarehe 26 mwezi ujao, mwezi ambao ni wa Februari, kwaya hii imeandaa kulaunch video yao nambari 4 ama mkanda wao nambari 4, na hivyo tunawaalika wapendwa wale ambao wanakaa eneo la Kitengela hata Nairobi mzima, kwa sababu tumealika kwaya zetu za kutoka eneo la Kitengela, eneo la Nairobi, Darajani, Kibera, Mashimoni, Mathare North, Syokimau Central, kwaya ya vijana ya Kangemi AY na kwaya zinginezo nyingi ambazo tumezialika ili siku hii iweze kufana kwa sababu ya kuisambaza injili kupitia kwa uimbaji. Vile vile nashukuru kwa sababu kwaya hii ukitaka kutupata, nyimbo zetu nyingi ziko katika mitandao ya jamii, mtandao wa YouTube. Uki type ama andika jina Parkview SDA Church Choir utatupata hapo. Tunapatikana katika Facebook, ukitype SDA Church Choir Kitengela Parkview utatupata hapo. Na pia tuko na njia ya kuwasiliana kwa tuko na email address ambayo ni SDA Church Parkview. Ukifika pale tutapokea barua zenu mnapotuhitaji, aidha kwa makambi, aidha kwenye launch zenyu, aidha kwa crusades. Hapo ndio unaweza kutufikia kuwasiliana nasi. Na pia tunapatikana kwenye Twitter handle ambayo ni SDA Church Kitengela Choir. Asante.
Naam, na hivyo ndivyo utakapokuwa ukitafuta kwaya hii utaweza kuipata kupitia kwa mitandao ya kijamii YouTube, utawatafuta pale Facebook page yao na kuomba nikikusihi ukaweze kuenda ukaweze kulike. Kisha utakapokuwa ukitaka kuzungumza nao pia kwa jumla katika Twitter handle wako nayo, ni kwaya ambayo imeweza kuendelea na kujihusisha sana na mambo ya kiteknolojia. Hivyo basi kwa wakati huu nitakuwa nikienda kupiga funda la maji, kisha tutakuwa tukirejea ili kuweza kusemezana pamoja nawe. Usibanduke.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kama iwapo ndio umefungulia runinga yako ama ikawa ulikuwa umesahau na umekumbuka kwamba leo ni siku ambayo tunakuwa na show yetu murwa kabisa. Nikukumbusha kwamba televisheni unayoitizama ni Endtime TV, kipindi ikiwa Chorale Exclusive Show, nikiwa na odha wako nikikukaribisha katika awamu nyingine ya mazungumzo. Na tulikuwa tumepata mada yetu ambayo siku ya leo tutazungumzia juu ya uongozi. Ikawa katika pilka pilka zangu za kuzungumza na wapendwa, tukawa tunaangazia na kisha nikaweza kupewa jambo ambalo kwangu kidogo niliweza kuliona kana kwamba ni jambo linaweza kuwa na utata. Je, watu wafupi wanahesabika ama wanaonekana muonekano wao kuwa wanazo sera nyingi za uongozi? Sijui ni kweli au ni la, utaweza kutuambia hilo. Lakini pia nataka kuuliza swali ambao unatizama kupitia kwa mtandao wa YouTube, iwe ni Facebook, mahali popote unapotutizama. Kunaye kiongozi mmoja katika kanisa la Waadventista wa Sabato ambaye aliweza kuingia katika mtandao na akaweza kuzungumza juu ya maswala ya uimbaji. Iwapo utaweza kujua ni nani, manake makao yake hayapo nchini, yapo katika Washington DC. Hivyo utaweza kutujuza ni nani, kisha baada ya kuweza kutuambia jibu lako, kama utakuwa umelipata, basi tutaweza kusemezana na jinsi ambavyo tutaweza kupatana na tutaweza kukupa kongole kwa sababu utakuwa umeweza kuling'amua swala hilo. Katika mada yetu ya siku ya leo, katika uongozi, hivi kama nchi tunakaribia katika sehemu ama wakati wa kuweza kupiga kura, na changamoto zinakuwa wakati tunakumbana na nyakati hizi za uongozi. Je, ni mambo yepi kama kiongozi ambaye ni mwadilifu, kiongozi mzuri, anafaa kuwa na sera za namna gani?
Asante sana ndugu. Kwa mambo ya uongozi, kwanza jambo la muhimu ni kwamba sisi tunafaa kuomba sana, kwa sababu tunajua sasa kama nchi tunaelekea wakati ambapo siasa inazidi kuwa juu sana, hivyo tuweze kuombea jambo hili la uongozi, Mungu aweze kutufunulia njia. Na wimbo ambao tunaenda kuimba sasa inatuashiria kwamba inauliza, je, wewe ni kiongozi wa aina gani? Unaongoza kwa hekima ama unayumbishwa na upepo? So ni jambo ya kwamba sisi kama viongozi na hata viongozi ambao tunaenda kuwachagua wawe ni watu ambao wako na hekima, na tunajua kwamba hekima hutoka kwa Mungu.
Wapo wafalme wawili ambao wameweza kuhesabika kuwa kama viongozi waliokuwa imara katika Biblia. Sijui ndugu, unawatambua wafalme hawa wawili?
Namtambua Sulemani.
Naam, mfalme ambaye anatambulika kwa uweledi wake wa uongozi, kisha kwa hekima aliyomuomba Mwenyezi Mungu. Viongozi wetu sijui jinsi ambavyo wanachukulia uongozi wao, manake mara nyingi hata hekima wengine wanayo, wengine hawana. Sijasema kwamba ni wapumbavu, lakini bado ni swala ambalo tunafaa kuliangazia sana tunapoenda katika kuchagua viongozi wetu. Kiongozi wa pili ni kiongozi Daudi. Anafahamika vyema kwa jinsi ambavyo aliweza kupiga vita. Hata nasi tunavyo vita ambavyo tunafaa kuzipiga, vita vya imani. Nyimbo zimeweza kuimbwa, nyimbo zitaimbwa kutuhamasisha sisi tukaweze kuwa viongozi ambao ni bora. Na kazi tuliopewa ama jukumu ni kuweza kuwafanya pia na wengine wakaweze kuamini na kuweza kuongoa roho zao. Hivyo basi utajibu nini wakati Mwenyezi Mungu atakapokuja kudai jinsi umekuwa ukifanya kazi yako? Kumbuka Mathayo 24 mstari wake wa 47, 45 46 ilikuwa inatujuza kwamba tukaweze kuangalia amebarikiwa yule ambaye anayepatikana na Mungu mwenyewe ama baba yake ama mwajiri wake akifanya yale aliyoachwa akiyatenda. Hivyo basi tuketi tukiendelea kutizama kisha tuweze kubarikiwa na nyimbo hizi za kwaya hii. Asante.
Wewe ni Hekima ama unayumbishwa na upepo. Kiongozi bora mvumilivu kwa kila hali. Kiongozi bora hachoki kufanya kazi ya Mungu, bali hutatua kila jambo kwa hekima nyingi, upole na upendo, kama Sulemani mwana wa Daudi. Bali hutatua kila jambo kwa hekima nyingi, upole na upendo, kama Sulemani mwana wa Daudi. Bila wewe hatuwezi sisi, hatuwezi sisi, bila wewe hatutoki hapa. Baba, lazima uende nasi, bila wewe hatuwezi sisi, hatuwezi sisi, bila wewe hatutoki hapa. Baba, lazima uende nasi. Katika safari ya Wanaisraeli, Musa yeye hakuchoka kamwe, ingawa wengi walimpinga. Unapoongoza tarajia wapinzani wengi, wanapokupinga ndipo unazidi kuwa na nguvu. Ukingo wa bahari wakampinga Musa kwa maneno, na Mungu akashusha nguvu yake kwenye fimbo yake Musa. Ukingo wa bahari wakampinga Musa kwa maneno, na Mungu akashusha nguvu yake kwenye fimbo yake Musa. Bila wewe hatuwezi sisi, hatuwezi sisi, bila wewe hatutoki hapa. Baba, lazima uende nasi, bila wewe hatuwezi sisi, hatuwezi sisi, bila wewe hatutoki hapa. Baba, lazima uende nasi, bila wewe hatuwezi sisi, hatuwezi sisi, bila wewe hatutoki hapa. Baba, lazima uende nasi, bila wewe hatuwezi sisi, hatuwezi sisi, bila wewe hatutoki hapa. Baba, lazima uende nasi, bila wewe hatuwezi sisi, hatuwezi sisi, bila wewe hatutoki hapa. Baba, lazima uende nasi. Tukijapotea ni juu yetu, kwa kuwa tumepanga kupotea. Mahubiri mengi tumeyapata kwa njia nyingi hakika. Kwenye runinga twalipata neno, kwa mitandao neno twalipata, kwenye redio twasikiza neno, kwa nyimbo twahubiriwa. Tukijapotea ni juu yetu, kwa kuwa tumepanga kupotea. Mahubiri mengi tumeyapata kwa njia nyingi hakika. Kwenye runinga twalipata neno, kwa mitandao neno twalipata, kwenye redio twasikiza neno, kwa nyimbo twahubiriwa. Ni ole wetu tukijapotea, tusilaumu mtu yeyote. Maneno ya Mungu yamekuwa wazi, tutokayapuuza.
Yesu na gharama yake. Ni ole wetu tukijapotea, tusilaumu mtu yeyote. Maneno ya Mungu yamekuwa wazi, tukayapuuza. Mbingu yatutazama kwa huzuni, kwa maamuzi yaliyo mabaya. Hatuthamini wokovu wa Yesu na gharama yake. Tutakosa kula mema ya nchi kwa kutosikiza Mungu asemavyo. Amefanya kila juhudi kwetu, bado atuvumilia. Ametupanda kwenye shamba lake, tukazae matunda yalo mema, tukikubali kumtii Mungu, mema ya nchi ni yetu. Tutakosa kula mema ya nchi kwa kutosikiza Mungu asemavyo. Amefanya kila juhudi kwetu, bado atuvumilia. Ametupanda kwenye shamba lake, tukazae matunda yalo mema, tukikubali kumtii Mungu, mema ya nchi ni yetu. Ni ole wetu tukijapotea, tusilaumu mtu yeyote. Maneno ya Mungu yamekuwa wazi, tukayapuuza. Mbingu yatutazama kwa huzuni, kwa maamuzi yaliyo mabaya. Hatuthamini wokovu wa Yesu na gharama yake. Ni ole wetu tukijapotea, tusilaumu mtu yeyote. Maneno ya Mungu yamekuwa wazi, tukayapuuza. Mbingu yatutazama kwa huzuni, kwa maamuzi yaliyo mabaya. Hatuthamini wokovu wa Yesu na gharama yake. Ni ole wetu tukijapotea, tusilaumu mtu yeyote. Maneno ya Mungu yamekuwa wazi, tukayapuuza. Mbingu yatutazama kwa huzuni, kwa maamuzi yaliyo mabaya. Hatuthamini wokovu wa Yesu na gharama yake. Usifadhaike moyoni mwako mwenzangu, bali wewe umwamini Bwana Yesu. Kuna mema yako Mungu amekuwekea, ukiishi ndani yake utayapata. Usifadhaike moyoni mwako mwenzangu, bali wewe umwamini Bwana Yesu. Kuna mema yako Mungu amekuwekea, ukiishi ndani yake utayapata. Ana mpango mwema, mpango mwema Mungu kwa maisha yetu. Tusife moyo, maisha yalo mbele ametupangia uzima wa milele tutaupata. Ana mpango mwema, mpango mwema Mungu kwa maisha yetu. Tusife moyo, maisha yalo mbele ametupangia uzima wa milele tutaupata. Umeomba sana kwa muda mwingi mwenzangu, na Kujibu hali yako duni, unadharauliwa. Ndugu, jipe moyo, Mungu atatenda jambo. Ana mpango mwema, mpango mwema Mungu kwa maisha yetu. Tusife moyo, maisha yalo mbele ametupangia uzima wa milele tutaupata. Ana mpango mwema, mpango mwema Mungu kwa maisha yetu. Tusife moyo, maisha yalo mbele ametupangia uzima wa milele tutaupata. Inawezekana mwanamke asahau mtoto anyonyaye asimkumbuke, bali Mungu wetu hawezi kutusahau. Viganjani mwake yeye ametuweka. Inawezekana mwanamke asahau mtoto anyonyaye asimkumbuke, bali Mungu wetu hawezi kutusahau. Viganjani mwake yeye ametuweka. Ana mpango mwema, mpango mwema Mungu kwa maisha yetu. Tusife moyo, maisha yalo mbele ametupangia uzima wa milele tutaupata. Ana mpango mwema, mpango mwema Mungu kwa maisha yetu. Tusife moyo, maisha yalo mbele ametupangia uzima wa milele tutaupata. Ana mpango mwema, mpango mwema Mungu kwa maisha yetu. Tusife moyo, maisha yalo mbele ametupangia uzima wa milele tutaupata.
Sijui una maisha yepi ambayo umeweza kuishi ama una mpango upi na maisha yako. Maanake kwaya hii nzuri, unapoangalia nyuso zao zinameremeta, zinametameta, wameweza kutuambia kwamba Mungu yupo ambaye ametupangia mema. Hata unaposoma kitabu cha Yeremia 29 mstari wake wa 11 inatujuza kwamba jinsi ambavyo Mungu ameweza kupanga maisha yetu kikamilifu. Si kwamba sisi wenyewe ndio tunayoyapanga, maanake kila siku kunapokucha, kunapokuwa usiku, yamkini tuna mipango ambayo tumeweza kuweka, lakini Mungu mwenyewe ndiye anatuwezesha kuweza kuhitimisha. Hata wahenga waliweza kusema kilicho na mwanzo hakika kina mwisho. Na katika kipindi chetu cha leo tutakuwa tukitamatisha tukifikia pale. Nakushukuru sana manake nimekuwa nahodha wako Safari mwana wa Ayubu, nikiweza kukujuza kwamba hujaweza kupotea, hujaweza kukosea kwa kutizama televisheni ya Endtime TV. Nikukumbushe nambari yetu ya mawasiliano iko pale chini, utakuweza kutuzungumzia moja kwa moja, tutaweza kusikia kilio chako, na iwapo unapendezwa kuja mahali hapa, studio zetu tumeweza kuzifungua kwa ajili yako, uje ukaweza kumtukuza Mungu, tuweze kufikisha ujumbe huu wa malaika watatu pamoja na wewe. Kisha niweze kukumbusha utakapokuwa ukizuru katika mitandao, uweze kujipata katika mtandao wa YouTube, ukaweze kusearch Endtime TV pale CHORALE Exclusive Show. Jambo ambalo ningekuomba ni moja, bonyeza kengele pale ambayo itakujuza wewe tunapoleta kipindi kingine, kisha kumbuka kulike kideo ambayo utakuwa ukiangalia. Baada ya hapo kumbuka kusubscribe, manake sisi sote tunajihusisha na mambo ya kimbingu mbingu. Alamsiki.
Sisi tumezima taa zetu, tuna ujumbe tumelalia, unaopaswa kuenda kwa dunia, lakini sisi tumeuficha, watu wa dunia wasiufikie. Tuna ujumbe tumelalia, unaopaswa kuenda kwa dunia, lakini sisi tumeuficha, watu wa dunia wasiufikie. Sisi ni nuru ya ulimwengu na chumvi kwa dunia nzima. Nuru yake Mwokozi tunao ndani yetu, wacha iwake. Tuwe taa kwa matendo yetu, walimwengu wamjue Mungu. Sisi ni nuru ya ulimwengu na chumvi kwa dunia nzima. Nuru yake Mwokozi tunao ndani yetu, wacha iwake. Tuwe taa kwa matendo yetu, walimwengu wamjue Mungu. Hatuna mvuto mwema kwa dunia, tunayotenda hayamtangazi Mwokozi. Tabia ya Yesu imepotea, sisi bado twafanana na dunia. Badala ya kuwa chumvi tukitunza vitu vyema visiharibike. Tabia ya Yesu imepotea, sisi bado twafanana na dunia. Badala ya kuwa chumvi tukitunza vitu vyema visiharibike. Sisi ni nuru ya ulimwengu na chumvi kwa dunia nzima. Nuru yake Mwokozi tunao ndani yetu, wacha iwake. Tuwe taa kwa matendo yetu, walimwengu wamjue Mungu. Sisi ni nuru ya ulimwengu na chumvi kwa dunia nzima. Nuru yake Mwokozi tunao ndani yetu, wacha iwake. Tuwe taa kwa matendo yetu, walimwengu wamjue Mungu. Sisi ni nuru ya ulimwengu na chumvi kwa dunia nzima. Nuru yake Mwokozi tunao ndani yetu, wacha iwake. Tuwe taa kwa matendo yetu, walimwengu wamjue Mungu. Sisi ni nuru ya ulimwengu na chumvi kwa dunia nzima. Nuru yake Mwokozi tunao ndani yetu, wacha iwake. Tuwe taa kwa matendo yetu, walimwengu wamjue Mungu. Sisi ni nuru ya ulimwengu na chumvi kwa dunia nzima. Nuru yake Mwokozi tunao ndani yetu, wacha iwake. Tuwe taa kwa matendo yetu, walimwengu wamjue Mungu. Sisi ni nuru ya ulimwengu na chumvi kwa dunia nzima. Nuru yake Mwokozi tunao ndani yetu, wacha iwake. Tuwe taa kwa matendo yetu, walimwengu wamjue Mungu.